Guys, how are you? It's me again, me again. Haya, tunaendelea. Hii kitu nilikuwa nishakiongelea kwenye video iliyopita, lakini kwa sasa nataka niongelee kimtazamo mrahisi zaidi. Kuna video moja hivi ya siku kadhaa tu zilizopita nilikuwa nimeelezea kuhusiana na kitu gani ambacho kinawafanya baadhi ya watu wafanikiwe na wengine kutofanikiwa. Na humo nimeelezea vitu viwili vikubwa ambavyo watu wengi tunashindwa kuviweka vizuri. Japokuwa kuna kimoja kinaingiliana kama cha tatu. All in all ni kitu ambacho ni vitu ambavyo tunatakiwa watu tuvijue. Kitu kikubwa mule nilichokizungumzia, nilizungumzia kuhusiana na strategy, mkakati. Strategy ipi ambayo mtu anaitumia ili aweze kufanikiwa kwenye kitu chochote kile, aidha kazini au kwenye biashara au kwenye, kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea watu wafanikiwe na waweze kufanya vizuri. Vingi, vipo vingi kuhusiana na, kuna watu wengine kushikwa mikono, backup plan ile, kuwa na fan base kubwa, yani watu wanakujua wengi. Kuna vitu vingi, lakini vikubwa zaidi ambavyo vinatofautisha watu wengi ni viwili. Unaweza kusema vitatu, lakini sana sana ni viwili. Kitu cha kwanza ni hiyo strategy, mkakati, unatumia mkakati gani? Kitu cha pili ni consistency. Yaani hakuna biashara, hakuna wazo kubwa, hakuna invention kubwa yoyote ambayo ilishawahi kutokea duniani bila kuwa na consistency na bila kuwa na mkakati. Nikizungumzia mkakati nazungumzia vitu vingi sana. Hapa nazungumzia ile strategy, ni mkakati ule ambao unaweza kuutumia kuingia kwenye soko either au kuwa zaidi ya mshindani wako. Yaani vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia ukakuta wewe upo ahead, upo mbele ya mwenzio. Okay. Kitu kikubwa kingine ambacho nikizungumzia ni consistency. Hapa nikizungumzia consistency, consistency ni ile hali ya kung'ang'ana na kitu. Au tuseme unang'ang'ania kitu mpaka unahakikisha kile kitu chako kinafanikiwa. Kwenye mkakati kulikuwa na mfano mmoja, nashangaa umenitoka kichwani sasa hizi, nilikuwa nao. Unazungumzia kuna jamaa fulani anaitwa Bernie Sanders. Kama hamumjui Bernie Sanders ni nani, watu wengi nishawahi kuona migahawa ya KFC. Yes, KFC ambayo wanaita kinani ni Kentucky Chicken. Unaona? Yule jamaa alianzisha ile biashara yake akiwa na miaka 70. Sina uhakika ni 70 na ngapi, lakini ni 70. Yaani baada ameshamaliza, yani ameshafanya kazi yake mpaka amestaafu. Umeona? Akawa anajiuliza kitu gani, lakini kulikuwa na kitu ambacho kinamnani moyoni kwamba alikuwa ana recipe, ana aina fulani ya mchanganyiko wa kutengeneza kuku ambao ni best in the world. Hamna kama huyo. Lakini hapa tunaangalia consistency yake. Je, alipambana vipi yeye kama yeye kuhakikisha ile wazo lake la biashara linafanikiwa? Sisemi kwamba recipe yake yeye ni nzuri zaidi kuliko zingine. Hapana, unaweza kukuta kuna recipe zingine ni nzuri kuliko hata yake, lakini yeye alifanya kwa biashara na ile wazo lake likawa kubwa na mpaka akawa na company ambayo imeenda, kampuni ambayo imeenda dunia nzima, mpaka Tanzania ipo, mpaka nchi nyingi sana ipo. Kwa hiyo alichokuwa nacho ilikuwa ni hiyo recipe. Alichoanza kukifanya ni kwenda kuwashirikisha watu. Anakuambia watu waliomkataa walikuwa ni watu 10,000, au tuna Kiswahili fasaha tunasema ni 10,009. No, 10,009. 10,010 ndio mtu akakubali kununua. Umeona? Kuwa ni part ya franchise yake. Yaani kwamba yeye alikuwa na ile recipe, yaani ana idea, afu ana product. Na kwenda kuwashirikisha watu, walikataa watu 10,000. Umeona? Yaani watu 10,000 walikataa, 10,009 walikataa. Lakini ule mtu wa 10,010 ndo alikubali. Sasa jifikirie katika hali ya kawaida, hapo tunazungumzia consistency, ule mwendelezo, yani kung'ang'ania kitu chako mpaka uhakikishe hiki kitu unaamini kwamba kinaweza kikafanikiwa. Hebu tuchukulie mfano tu wa kawaida. Ni watu wangapi leo hii, mpaka mimi mwenyewe kusema kweli nisingeweza, yani mara 10,000. Yaani hiyo mara 10 tu au mara 20 tu ningeshakata tamaa, ningeamua kuingia na kwenye kitu kingine.
Lakini yeye aling'ang'ania, alikuwa anaamini kabisa this is it, yani hii hakuna kingine kama hiki mafanikio. Hebu wewe jifikirie, kuna idea ngapi katika maisha yako ambazo haujawahi sio kuzinini, umeshawahi kuzi apply lakini zilishindwa kufanikiwa kwa sababu tu haukung'ang'ania nacho, yani haukuwa consistency na iko kitu. Hebu jifikirie kuna idea ngapi za biashara, labda za vitu vyovyote vile za biashara au project au proposal au kitu chochote kile ambacho ulikuwa unatamani kufanya, mradi wowote, labda kufuga kuku wa nini, lakini haukung'ang'ania nao. Yaani kwamba ndani ya miezi mitatu ukaona ah, bwana hii business ni bullshit, hamna kitu hapo. Ukatoka ukaenda kuna nini na kitu na nini nyingine. Kwa ukija kuangalia unakuta ni vitu vingi sana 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 ambavyo wewe mwenyewe ulihangaika navyo lakini havikufanikiwa. Haukufanikisha. Kwa nini? Haukufanikisha kwa sababu haulikuwa haupo consistency. Maana yake ulikuwa unaangalia, ah, unaona bwana hiki kitu kinanizingua, unaachana nacho. Umefuga kuku kidogo, umeona kuku wameendaenda, umepata hasara, umekufa kuku, unaachana nao. Lakini kuna, yani unajua bwana, ndio kuna business ambazo mtu unaweza ukafeli. Una ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona kabisa hapa nimefeli. Lakini kuna business ambayo unaona kabisa hii ndio yenyewe. Yaani una passion nayo, upo vizuri nayo, lakini baadaye unaenda, yaani ukipata magumu kidogo tu unaamua kuacha. Hebu fikiria kwenye biashara ambayo umeacha, hakuna watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara. Yes. Umeona? Kwa hapo ndo unapata ujuzi kwamba kuna watu wamefanikiwa kwenye hiyo hiyo biashara ambayo wewe unaiona haujafanikiwa. Sasa kama kuna watu wanafanikiwa kwenye hiyo biashara ambayo unaiona wewe hujafanikiwa, siri behind the corner au siri behind ni nini? Yaani ile siri yao kubwa ni nini? Au the reason behind tunasema. Siri kubwa ni nini? Siri kubwa, wao hawakukata tamaa mapema. Wao wakakata tamaa mapema, wakang'ang'ania lile wazo lao. Wakasema bwana, hili wazo letu sisi tutahakikisha hili wazo letu tunalipeleka mpaka linafanyaje? Mpaka linafanikiwa. Hiyo ndo tofauti kubwa kati yao. Yeye huyo anayefanikiwa na wewe ambaye hujafanikiwa. Consistency ina apply kwenye mambo mengi sana. Okay, hebu turudi kwenye nani sasa. Tumetoka kwenye consistency tuingie kwenye strategy. Mkakati. Nazungumzia kwa awamu ya pili. Mkakati, jamani, mkakati sijui nisemeje ili tuelewane vizuri. Katika biashara nyingi sana. Hebu ngoja nichukulie Coca-Cola. Kampuni ya Coca-Cola wanasema mwaka wa kwanza iliuza chupa ngapi? 7, si kitu kama hiko. Ndani ya mwaka mzima iliuza chupa 7. Lakini sasa hizi ndo kampuni kubwa duniani. Okay, haina shida. Tusiendelee kuhusiana na huko nini. Lakini mkakati wao ni upi kwenye soko? Kwa sababu kuna makampuni mengi. Kuna Pepsi ipo, mshindani mkubwa. Kuna mengine haya yapo kama KTZ hapa, Azam Cola sijui nini. Lakini kwa nini watu hawaendi kununua Azam ambayo Azam Cola bado wanang'ang'ania na kampuni ya Pepsi? Why? Yaani kwa nini? The reason behind. Yaani nini? Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba marketing strategy yao wow ni nzuri, yani the best in the world. Marketing strategy ya Coca-Cola ni the best in the world. Ukiachana ni brand ambayo imeshajiestablish muda mrefu sana, lakini marketing strategy yao ni nzuri kuliko nyingine zozote zile. Siri kubwa ya Coca-Cola katika kampeni zao za nani, kwenye video zao, ukiangalia kwenye matangazo, kwenye nini, hawatangazi kinywaji kama kinywaji, hapana. Wanatangaza furaha. Kila mtu anapenda kuwa na furaha. Kwa wao wanapromote furaha. Ukiangalia picha yoyote ile, hata wale wadada wazuri ambao wameshika soda za Coca-Cola wanatabasamu, wanacheka, wanafurahi. Mtu gani ambaye hapendi kuona furaha? Strategy hiyo ndio ambao wanaitumia makampuni ya cigarette companies na makampuni ya alcohol au yeah, makampuni ya nani, ya bia na sigara. Huwa yanatumia strategy hiyo hiyo ambayo Coca-Cola wanaitumia. Ni furaha. Yaani sio kwamba utakuta bango la kampuni ya sigara yule jamaa anavuta sigara, hapana. Utakuta labda pakti ipo pembeni, watu wana have fun, wanafurahia maisha. Utakuta kampuni ya pombe hivyo hivyo, bia zipo mezani, mtu kashika labda glasi nani, chupa bia, ana furaha, anafurahia maisha, wapo sehemu safi, wanafurahi. The same as Coca-Cola. Yaani wewe angalia tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni strategy ambayo wanaitumia kwa kuteka soko.
Kwa hiyo ukiangalia hivi kama wewe ndo mtu nani, ila unaangalia billboard au banner au chochote kile, tangazo lolote ila kwenye TV au nini, unakuja kugundua kwamba unatakiwa uwe na furaha. Wanakuonyesha, hawakuambii, wanakuonyesha kuwa na furaha. They show, they don't tell. Wanakuonyesha uwe na furaha. Kwa hiyo huo ni mkakati wao ambao unawafanikisha kwenye win the market. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kama wewe unachotakiwa kufanya ni kuangalia entry point ipi, aidha katika soko au kuendelea na biashara yako, kuendeleza kitu chochote kile. Unaangalia strategy ipi, ni mkakati upi ambao unaweza ukaingia na ukafanikiwa. Kwenye video ya kwanza nimetoa kwa nini mimi mwenyewe kuna mtihani ambao niliufanya ni mgumu kuliko wote kwenye maisha yangu. Sijawahi kufanya mtihani mgumu kama ule kwenye maisha yangu. Na nilifeli vibaya mno. Na nikasema kwa nini nilifeli? Kwa sababu nilikuwa sina strategy nzuri, yani nilikuwa sina mkakati ambao nilienda kufanya huo mtihani. Nilichukulia easy, nikaenda nikala za uso, nikarudi bench, yani nilipigwa KO, knockout. Kwa hiyo mkakati ni kitu kingine ambacho kinawasaidia watu wengi sana. Jamani, kwenye kitu chochote, hata kama ukitaka kulima, hata ukitaka kufuga, hata ukitaka kufanya nini, lazima uwe na mkakati wa kuingia. Je, unavofuga unafugaje? Kuna wateja labda wa mifugo yako, au kuna wateja wa maziwa, au kama unafuga kuku, kuna wateja wa kuku. So unafuga afu soko ulijui, lazima uende sokoni uangalie, je, uhitaji upo na unaenda kumuuzia nani? Lazima kule mtu, kuna mtu awe anapokea zile oda zako ambazo anazi execute. Sawa. That's it guys. Yani hakuna kitu kingine ambacho unao uwezo wewe wa kuweza kukifanikisha zaidi ya hiko. Hakuna. Yani hakuna. Mimi ndo nakuhakikishia. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ukiwa na wazo lako, unaamini kabisa hili ni wazo bora, still kuna business nyingi sana ambazo watu wamefeli. Kuna masela fulani mimi nafuatilia sana sana sana. Wanakuambia katika kwenye statistics inasema biashara moja kati ya 10 huwa zinakufa, si ndio? Moja kati, yani moja huwa inafanikiwa, 9 huwa zinakufa. Umeona? 1 out of 10 zinafeli. Kwa 1 ndio inafanikiwa. Wakasema kwa nini sisi tusianzishe biashara 10? Kwa wakaanzisha biashara 3. Wakaanzisha biashara 10, ya 3 ikafanikiwa, lakini 2 zilifeli. Inamaanisha walikuwa wapo willing kuinvest mpaka kwenye biashara ya 10. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikubwa ambacho kinachotakiwa watu wengi tukijue ni kwamba lazima uwe na mkakati. Umeona mkakati wao ulivyokuwa? Kwamba umeenda kwenye statistics kabisa, umeenda kwenye numbers. Numbers don't lie siku zote. Wakaangalia, hapa tunafanyaje? Okay, kitu kinachotakiwa ni nini? Kitu kinachotakiwa ni kwamba hii kitu ipo hivi na hivi na hivi. Okay. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tunatakiwa sasa kwamba kama biashara moja, kama katika biashara 10 moja tu ndio inafanikiwa, basi hebu tuanze na biashara. Tuwe willing ndani ya mwaka tuanzishe biashara 10. Okay, tunaanza na ya kwanza, ikaenda baada ya miezi miwili mitatu ikabumu. Ya pili baada ya miezi kadhaa ikabumu. Ya tatu kwanza tu ikajipa. Huo ni mkakati wao. Sisemi wewe na wewe uanze hivyo, lakini still umeona pointi yangu ipo wapi? Pointi yangu ipo, lazima uwe na mkakati. Eza uwe na biashara inaendelea, uwe na nini na nini. Jamani, lazima uwe na mkakati. Na mkakati ni neno la limetoka jeshini. Wanaita neno la kivita. Kwamba kipindi cha nyuma wanajeshi walikuwa wanaangalia mkakati gani ambao utautumia uende kumpiga mpinzani wako. Mtu mwenye mkakati mzuri ndo anafanikiwa kwenye war. Ukiwa na mkakati mbaya lazima ile kwako. Kwa hiyo lazima ujipange, uwe na mkakati mzuri utakao wewe uweze kufanikiwa, itakufanya wewe uweze kumshinda mpinzani wako. Kama hauna mpinzani, basi itakufanya wewe ujulikane ndani ya soko. Okay guys, have a nice day.